Basi naomba tu unisamehe kama nitakuwa nimekosea. Sitorudia tena. Naumia hapa, nimechoka.
Msikilize wewe. Nataka uite mvua mpaka unyeshe.
Mtoto ni nani? Dada na masimango.
Kwa hiyo kaamua kukupa simu wewe mara yake ndio upokee, si ndio? Sikia nikwambie, mwambie huyo mara mwenzio, nataka anirudishie pesa zangu. Sijui unanielewa vizuri hapo? Bwana utajijua mwenyewe kama shangazi yake kama bibi yake, wewe ndio unaijua, mimi hayo yanihusu. Kwanza ilikuwa pia mwenye simu mwenyewe, mpe simu ile niongee naye. Eh, babu wewe heshima unaijua. Kilichofanya mpe huyo apokee simu ni simu ya kwake hiyo. Simu nikununulie mimi. Sikia nikwambie. Wewe umeamua kuondoka na umeona huko ulipoenda ndo mara sahihi. Mimi wala sina shida na hilo. Kana hiyo mara yako utajijua mwenyewe. Ila kabla masaa hayajaenda naomba urudi hapa kuniletea pesa zangu. Wewe unajifanya umenuna umeondoka afu unabeba pesa zangu unaiba, mwizi mkubwa wewe. Leta pesa zangu nakwambia. Mimi sina shida na wewe, nataka pesa zangu tu. Fanya lako niletee pesa zangu hapa. Yaani ile baba sijui limenipa nini? Hivi limenifanya nini? Kwa nini najisikia hivi? Jitu lenyewe halina hata hela, halina chochote. Wewe leo sitaki mtu yoyote apike chakula humu ndani zaidi ya huyu baba. Sijui unanielewa vizuri? Huyu ndo nataka apike leo. Toka nenda kufanya shughuli zako nyingine huko.
Mtoto ni nani? Dada na masimango, anatesa watu kwa michango.
Hivi wewe nilikwambiaje? Nimekwambia nataka kula, njaa inaniuma. Chagua mchele, pika. Umefika hapo unaanza kujishikisha simu ili iweje? Unanitafuta.
Ah, mke wangu, nilikuwa namjulia hali mama, maana sijawasiliana naye siku nyingi, hivyo nikaamua kumtumia message ili kujua anaendeleaje.
Kuna watu wengine kero, mnachekesha. Hivi wewe aliyekwambia kumtumia mtu message ndio kumsalimia ndio atajisikia vizuri? Na ukitaka kumsalimia mtu ajisikie raha, mtumie pesa baba. Sasampa, sio salamu tu ya maneno matupu. Wewe ukoje? Na ndio maana kila siku nakwambia wewe mwanaume, tafuta hela ili uheshimike. Sijui unanielewa vizuri? Hebu ona hata ndugu zako wanashindwa, mamako anashindwa kutoka huko kijijini kuja huku kukusalimia kwa sababu anajua mwanae bwalizozo, huna hela, una makende tu yamekuning'inia.
Dada na masimango, anatesa watu kwa michango.
Hakuna kingine. Ila laiti ungekuwa una hela, ungekuwa unamiliki mjengo kama huu, angekuwa uhuru kuja hata hapa nyumbani kwangu. Baba, tafuta hela. Sijui unanielewa vizuri hapo? Ungekuwa na hela, ungekuwa unaheshimika. Hata mimi ningekuwa ninakupapatikia nasema mume wangu hapa, ningekuwa niko wapi? Nahangaika hapa jikoni napika, wewe uko chumbani unasubiri kupewa burudani. Lakini kwa vile hauna hela, unafanya kazi ya kuchagua mchele. Mimi ndo nikae sasa niwe kidume nasubiria. Alafu sasa ulivyokuwa una hata aibu. Ndugu yako umemleta hapa hapa mjini aje aishi na wewe ili uonekane kwamba ba mdogo ana pesa, ana nyumba, naishi naye. Wakati wewe mwenyewe umewekwa. Yaani umewekwa wewe ni mzigo, bado na wewe umeniongezea mzigo mwingine. Yaani unatia aibu. Sikia. Umeona hizi?
Huyu mtoto ni nani?
Umeona hizi nguo? Inatakiwa ufue. Tena nimesahau kuna sidiria ziko pale kitandani na chupi zile zote fua na zitakate.
Na kuna chupi nyingine nimetundika pale juu, zenyewe ni safi, ila kwa vile sijavaa muda mrefu, siwezi kuvaa manguo mimi ambayo yamekaa muda mrefu, hata wadudu sijui wamepitia. No, nataka ufue. Fua kila kitu. Alafu na kule uvunguni kule kuna raba zangu zipo zimeshaanza kuota na ukungu, sijavaa muda mrefu. Toa na zenyewe, fua. Unanielewa? Hilo ndio jukumu lako na ndio kazi ya muhimu ya wewe kufanya humu ndani, kwa sababu kitandani hamna kitu. Basi at least nisaidie saidie kwa vile nakuhudumia, fanya fanya hivi vikazi vingine. Kitandani mwamvuli haukunjuki baba. Alafu nimekumbuka kuna ile nguo nimeiweka pale pembeni kwenye kona, ukifungua tu mlango nilitapikia jana, naomba usisahau kuifua sawa? Pia nilikuwa nimelewa sana. Unanielewa vizuri?
Ah, mke wangu, ila hata ondoa shaka, kwa sababu mimi masuala ya kufua niko vizuri kabisa. Unajua nimeanza kufua nikiwa darasa la pili. Kwa hiyo mpaka leo bila shaka unanijua vizuri. Nitahakikisha vinatakata vizuri kabisa. Na umesema viatu eh? Viatu nilivyoona tangu jana, afu kidogo nivifue, lakini leo nitahakikisha na vifua vyote na kila kitu nitakiweka sawa tena kwa wakati.
Yaani laiti ungejua unanitia kinyea wala hata usingefanya unachokifanya hivi. Hivi unacheka cheka hapa kwako? Ni nani alikupa idhini ya kucheka ndani ya nyumba yangu? Tafuta nyumba ndo ucheke ndani ya nyumba yako wewe, ujiachie, sio nyumbani kwangu mimi bwana wewe. Jenga nyumba yako ndo uchekecheke hivyo. Hiyo nguvu unaitoa wapi? Hebu ona, haya maneno yenyewe unanikenulia kenulia haya. Ulipiga hata mswaki kweli wewe leo? Ona, maneno machafu. Sitaki ucheke, nataka unune, funga hivi domo lako ilifunga. Maliza kazi zako, hakuna kulala leo bila kupiga mswaki mara tatu. Unanielewa? Hapa sio nyumbani kwako, hapa ni nyumbani kwangu. Oga, piga mswaki, at least hata uwe msafi basi. Alafu mimi nakwambia uje upike. Unakujaje kupika na miwani? Wewe ni kipofu? Wewe si mzima tu. Kwa nini unapika na miwani? Muone kwanza. Yaani mshamba. Hayo mambo ya kijijini. Hapa mjini watu hawafanyi hivyo. Hebu uondoe huo mwinde wako. Hebu shika, twanga kitunguu hiki. Kunguta na mchele yako, shika, twanga kitunguu na kilainike. So nile pilau vitunguu vinatafunika ole wako. Wanaume mzigo.
Mtoto ni nani? Dada na masimango, anatesa watu kwa michango, anamtesa mume kisa mali, anajiona Mungu mtu, lakini kiboko yake ni mtoto. Huyu mtoto ni nani?
Nilikwambia nini kuhusu kunyanyasa watu? Na wewe unafanya nini?
Mimi lakini sijanyanyasa mtu yoyote. Kwani kuna mtu yoyote amekwambia kwamba mimi nimemnyanyasa?
Yaani umenifanyia kosa na bado unaendelea kunifanyia kosa. Koje wewe, unafikiri mimi sijui? Yaani umenidanganya na bado unaendelea kunidanganya.
Lakini mimi hata sijakudanganya chochote. Wananisingizia tu kama kuna mtu yoyote amekwambia hivyo. Mimi sijamnyanyasa mtu yoyote, wananionea tu. Basi naomba tu unisamehe kama nitakuwa nimekosea. Sitorudia tena. Naumia hapa, nimechoka.
Nisikilize wewe. Nataka uite mvua mpaka unyeshe. Na wale wako usinyeshe. Ita mvua. Ita mvua nakwambia. Muone kwanza, mtu mzima hujielewi.
Mtoto ni nani? Dada na masimango,
Lakini mimi nimechoka jamani.
anatesa watu kwa michango, anamtesa mume kisa mali.
Wamefanya ujanja. Wamemwambia huyu yule mimi aniadhibu, si ndio? Sasa ngoja. Acha niteseke sasa hivi, baadaye zamu yao.
Mtoto ni
Wewe usijifanya makelele wewe. Eti unachukua simu unaenda kupiga kwa mama yako nalalamika. Ananitesa, ananifanya hivi. Sasa sikia nikwambie, ngoja nikutese vizuri ili tutimize hayo maneno uliyoongea. Chap chap. Tembea kinyoka nyoka hapo, sijui tembea, sijui tambaa, fanya haraka.
Mama mdogo. Kutambaa tena mama mdogo.
Sasa mama mdogo, wewe umezidi mama mdogo. Wewe uonevu. Wewe udhalilishaji mama mdogo. Yaani mjaribu kuwa basi hata na moyo basi wa huruma.
Ah, kwa utaki. Unanipinga, si ndio? Kwa hiyo unapingana na mimi. Yaani huko nyumbani kwangu, alafu nakupa adhabu unanikatalia, si ndio eh? Utatambaa utambai? Hivi unajua natumia gharama gani kula yako wewe kwa siku? Mimi nakulisha wewe, unatumia pesa zangu. Kwa hiyo hutakiwi kunipinga mimi kwa lolote lile. Hata nikikwambia jisaidie hapa nilipo utakuwa ujisaidie. Sijui unanielewa vizuri wewe? Aya, choice ni ya kwako. Kama unahitaji kuendelea kuishi ndani ya hii nyumba na kupata huduma zangu mimi, naomba utambae kinyoka nyoka sasa hivi. Na kama hauhitaji, nyanyuka, kachukua viuchafu vyako mle ndani. Sepa, njia nyeupe. Mbavu wewe. Tambaa bwana wewe. Kwa hiyo nyoka anatambaga hivyo.
Mali anajiona Mungu mtu, lakini kiboko yake ni mtoto.
Tambaa bwana, mimi najisikia burudani hapa hatari. Tambaa wewe. Uletea mapozi hapa ya kike kike. Kwa hiyo wewe nyoka ndo anatambaga hivyo. Eh, kulaza bichwa hivi, nyosha kule mbele. Haya, tambaa. Mpaka uisome namba mbwa wewe. Kwa hiyo hapo unatambaa au unaogelea? Upo kwenye swimming pool hapo eh? Mm? Tambaa bwana kinyoka nyoka, mimi najisikia burudani. Wewe vipi? Tambaa niburudike ili nione thamani ya kuitoa hela yangu kuwahudumia mbuzi kama nyinyi ambao hamna faida. Umbavu wewe. Namna hiyo, yes. Eh, hivyo hivyo. Rudi na kinyume nyume. Safi. Eh. Eh, hivyo hivyo mwanangu. Kwa hivi hapo tunaenda hivi tena. Si unaona? Rahisi tu unaenda hivi. Mbele.
Mtoto ni nani?
Karibu. Twende, twende mwanangu. Rahisi yani tunaburudika. Yaani ndio upendo wa mama na mtoto. Karibu. Karibu tuungane.
Unafanya mazoezi? Haya.
Mtoto ni nani? Dada na masimango, anatesa watu kwa michango, anamtesa mume kisa mali.
Na maswali yangu haya matatu.
Ni maswali gani hayo?
Okay. Kuhusu huyu mwanamke, ni nani yako?
Ni mke wangu.
Unaishi naye vipi?
Kachori. Kwa nini unaniuliza hivyo? Maana hili swali haliendani kabisa na umri wako.
Sihitaji maelezo, nataka jibu.
Mimi naishi naye vizuri tu.
Naomba niambie, usio na wasi. Naweza nikawa msaada wako.
Kachori, wewe unaweza kuwa msaada wangu mimi? Kivipi? Okay. Anyway, acha nikwambie ukweli. Mimi naishi naye kwa
Mtoto ni nani? Anamtesa mume kisa mali, anajiona Mungu mtu, lakini kiboko yake ni mtoto. Huyu mtoto ni nani? Mbona?
Sasa naomba unisikilize. Na Akiwaambia jambo lolote, naomba msimsikilize.
Unakasikiliza katoto kako? Unamsikia? Anataka atuponze huyo ujue. Wewe unatuponza na inapoelekea utasababisha wote humu ndani tutatoka. Yangu yapo yananishinda na mengi humu yamejaa. Sasa sijajua unatutafutia kitu gani hapa.
Tena akiwaambia mfanye jambo lolote, msifanye. Lakini kwa uhuru na vile mnavyotaka nyinyi. Nimemaliza.
Haka toto haka katatuponza tusipoangalia humu ndani. Tuondoka wote. Mimi ndo nakwambia.
Yaani kwanza nilichokuwa nakiongea hapa kimeingilia huku, kimetokea huku, kimerudia mimi. Yaani kabisa mimi nikae namsikiza huyu mtoto. Mimi mwenyewe na matatizo yangu kibao hapa bado sijayapanga. Unafikiri nikiambiwa niondoke leo nitaenda wapi mimi?
Umeona?
Aweza akafanya lolote hivi. Hivyo mama anamjua vizuri, anamchezea.
Mtoto ni nani? Dada na masimango, anatesa watu kwa michango, anamtesa mume kisa mali, anajiona Mungu mtu, lakini kiboko yake ni mtoto. Huyu mtoto ni nani? Mbona anamuogopa? Mbona